Kwa sababu ya gavana vile amejitolelea na ile kazi amefanya, kazi ambayo tunaiona, tunaienzi sisi wenyewe, ndio wengine wanaanza kumpiga kwa sababu ya kumdharau kwa kuwa yeye ni gender, kwa sababu yeye ni mwanamke. Na hiyo ni tisho la kutosha, kwa sababu wameona ya kwamba ile kazi huyu mama anafanya, wao hawana uwezo wa kufika hicho kiwango.
Tunaona kila wakati gavana hata akifanya jambo zuri anaambiwa hafanyi kazi, anatusiwa tu matusi hata ila hatuwezi ongea kwa mitandao. Tunaambia watu wa mitandao waache, wakome hiyo mambo ya kila wakati wanaandikia gavana mitandao kumwambia hivi vile hajafanya kazi. So kindly MP wetu tunakuomba usiwe unatusi gavana kwa watu ama kwa mitandao ama unapea watu kitu ndio waongee mambo mbaya. Ukae karibu na gavana muongee, mtufanyie maendeleo.
Ningependa watu wajue ya kwamba gavana anafanya mambo. Ni wachimbe wajue vizuri, waache kuwa wanakuja wanaambiwa sijui hajafanya, sijui ako na kalinda, sijui nini. Kwani mtu akiwa na kalinda hawezi fanya kazi? So let us tushikilie gavana wetu so that aendelee kutufanyia kazi yetu na so that tusiregret tukuwa watu wa Embu. Huko kwetu hakujafika lami, lakini barabara zenye zinapita zinafika kwa lami zimetengenezwa vizuri, zimewekwa murram zote. And then ametutengenezea the vocational center huko inaitwa Muvandori, na saa hizi iko imeanza kuwa equipped. Bado saa hizi wako kwa harakati ya kutengeneza the kitchens na kuitengeneza kabisa.
Wale viongozi wetu wote tuko na wao washikane. Tunajua tuko na gavana wetu our Cecily Mbarire, ako na deputy, tuko na ma MPs. Ningeomba kuchafuana waache, ili tujenge nchi yetu ya Embu, kaunti yetu, ili tuige mfano mwema kama.